Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Msumbiji ambapo tunaambiwa kwamba maandamano yametikisa ngome ya upinzani nchini humo. Vikosi vya usalama nchini Msumbiji vimefyatua risasi kutawanya mamia ya wafuasi wa mgombea wa upinzani, kulingana na video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii ambaye inadai kwamba upinzani umeshinda uchaguzi huo. Wanasema vikosi vya usalama nchini Msumbiji siku ya jana vimefyatua risasi ya kuwatawanya mamia ya wafuasi wa wagombea wa upinzani, kulingana na video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii na kiongozi mwenyewe wa upinzani ambaye anadai kushinda uchaguzi huo wiki iliyopita. Mgombea huyo wa upinzani amedai kuwa vijana watatu wamejeruhiwa kwa risasi za moto na kwamba mmoja wao yuko katika hali mbaya sana, kwani alipigwa risasi miguu yote miwili. Idadi ya waliojeruhiwa haikuweza kuthibitishwa na Uhuru. Na akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa polisi katika eneo hilo amesema kwamba uwepo wa majeruhi yoyote Ingwane, amesema polisi walitumia mbinu za kuwatawanya baada ya waandamanaji kuwarushia mawe na kuchoma matairi, akiongeza kuwa watu wanne wamekamatwa. Kiongozi pamoja na mamia wa wafuasi waliandamana katika mji wa kaskazini mashariki wa Nampula kupinga tangazo la mamlaka ya uchaguzi ambalo limetolewa siku ya Jumatatu kwamba chama tawala katika nchi hiyo kimeshinda uchaguzi wa Oktoba 6 katika jimbo la Nampula kwa asilimia 66. Jimbo hilo ambalo ni kubwa zaidi nchini Msumbiji ni ngome ya upinzani. Afisa wa polisi aliuawa katika maandamano huko Nampula mwaka jana baada ya Frelimo kutangazwa kuwa ni mshindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nchi hiyo imefanya uchaguzi wa urais, ubunge pamoja na magavana wa majimbo huku chama tawala cha Frelimo kikitarajiwa kushinda. Frelimo imetawala nchi hiyo tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Wareno mwaka 1949. Mondlane ameungwa mkono na chama kidogo cha Ponasi akidai ushindi mara tu baada ya siku ya kupiga kura, na ameitisha mgomo nchi nzima Oktoba 21 dhidi ya kile ambacho anachodai ni udanganyifu mkubwa. Mwanasheria mkuu wa Msumbiji ameomonya kiongozi huyo siku ya Jumanne kwamba kudai ushindi kabla ya matokeo rasmi kutangazwa kunaweza kuchochea machafuko ya kijamii pamoja na kuwa ni kinyume cha katiba. Kulingana na takwimu ambazo zimechapishwa katika mitandao ya kijamii, inadai kwamba kiongozi huyo amepata asilimia 53 ya kura katika uchaguzi wa urais kufikia siku ya Jumanne, huku asilimia 67 ya kura zikiwa zimehesabiwa dhidi ya asilimia 36 ya mgombea Frelimo Daniel Chapo. Hayo ya pale Msumbiji, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukaangalie mizozo ambayo inaendelea duniani, na moja kwa moja tuende paka katika mkutano wa EU ambapo tunaambiwa kwamba mizozo imegubika mkutano wa viongozi wa EU pamoja na nchi za Ghuba. Viongozi wa nchi za Ghuba akiwemo mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman wamekutana pamoja na viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels kwa mazungumzo ambayo yamelenga kutuliza mvutano ambao unazidi kuongezeka Mashariki ya Kati. Viongozi wa nchi za Ghuba akiwemo mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman siku ya jana wamekutana pamoja na viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Ubelgiji, kwa mazungumzo ambayo yalitumai kwamba yangesaidia kutuliza mvutano ambao unaozidi kuongezeka Mashariki ya Kati. Umoja wa Ulaya unajaribu kushirikiana kwa karibu kabisa zaidi ya mabara pamoja na ushirikiano wa nchi za Ghuba kuhusu migogoro ya Mashariki ya Kati pamoja na Ukraini. Pande zote mbili zimetoa wito wa kusitishwa mapigano nchini Lebanoni na kulaani kabisa mashambulizi dhidi ya vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Mkutano huo wa kwanza na wa aina yake baina ya Umoja wa Ulaya pamoja na viongozi wa nchi za Ghuba umefanyika kuelekea mkutano wa viongozi wa Ulaya ambao unafanyika mjini Brussels. Masuala mengine ambayo yamejadiliwa ni biashara, nishati pamoja na makabiliano ya tabia nchi. Na kule pia Pakistani tunaambia kwamba nchi hiyo imetoa wito wa kupanuliwa mpango wa BRI kwa China. Wanasema waziri mkuu wa Pakistani ametoa wito wa kutanuliwa kwa mpango wa ujenzi wa miundombinu nchini China, yani BRI, ili kuimarisha ushirikiano wa kikanda.
Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif ametoa wito wa kutanuliwa kwa mpango wa ujenzi wa miundombinu wa China BRI ili kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Kiongozi huyo amesema hayo katika mkutano wa Jumuiya wa Ushirikiano wa Shanghai SCO ambao umefanyika katika mji mkuu wa Pakistan Islamabad. Kiongozi huyo alikuwa akihutubia mkutano wa wakuu wa serikali hiyo ambayo imeundwa mwaka 2001 na kuhudhuriwa na maafisa kutoka nchi 11 ikiwa ni pamoja na mwenyeji Pakistani, China, Urusi pamoja na India. China imezindua mpango huo wa dola trilioni 1 wa miundombinu ya kimataifa pamoja na mitandao ya nishati miaka 10 iliyopita ili kuunganisha Asia pamoja na Afrika na Ulaya kupitia njia za ardhini pamoja na baharini. Zaidi ya nchi 150 ikiwa ni pamoja na Urusi zimejiandikisha kushiriki katika mpango huo tangu uzinduzi wake. Na mpenzi mtazamaji, katika bara letu la Afrika tunaambiwa tatizo la maji linatishia uzalishaji wa chakula duniani. Ripoti mpya ambayo imetolewa na Tume ya Kimataifa ya Uchumi ya Maji imesema kwamba kutochukuliwa hatua za kumaliza tatizo la maji kunaweza kusababisha zaidi ya nusu ya uzalishaji wa chakula duniani kuwa ni hatarini ifikapo mwaka wa 2050. Ripoti mpya ambayo imetolewa na Tume ya Kimataifa ya Uchumi ya Maji ya GECW imesema kwamba kutokuchukuliwa hatua za kutosha za kumaliza tatizo la maji kunaweza kusababisha zaidi ya nusu ya uzalishaji wa chakula duniani kuwa hatarini ifikapo mwaka wa 2050. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa zaidi ya nusu za uzalishaji wa chakula duniani na takriban watu bilioni 3 wako katika maeneo ambayo hifadhi ya maji inakadiriwa kupungua. Ripoti hiyo pia imeonya tatizo la maji linaweza kusababisha kushuka kwa 8% ya pato la taifa kwa wastani katika nchi zenye mpango na kipato cha chini cha juu ifikapo mwaka wa 2050 na hadi 15% kwa nchi za kipato cha chini. Ingawa maji mara nyingi huchukuliwa kuwa ni zawadi kubwa ya asili, lakini ripoti hiyo imesisitiza kuwa maji si rasilimali adimu na ni ya gharama kubwa kusafirisha. Na pale nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba hatima ya Gachagua leo hii, baraza la Seneti Kenya kuamua juu ya hatima ya Gachagua. Baraza la Seneti nchini Kenya siku ya jana Jumatano lilianza mchakato wa kusikiliza hatua za kulenga kumtimua naibu wa rais Gachagua. Mwanasiasa huyo amekana madai yote akidai kuwa hoja ya kumtimua inachochewa kisiasa. Baraza la Seneti nchini Kenya linatazamiwa kupiga kura leo hii iwapo litamtimua naibu rais Rigathi Gachagua katika sakata la kisiasa ambalo halijawahi kushuhudiwa katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Baraza la Seneti litatoa uamuzi wake leo hii katika siku ya pili ya kusikilizwa hoja ya kuondolewa madarakani kwa Gachagua. Katika mchakato ambao ulianza siku ya jana Jumatano, mchakato huo umeanzishwa baada ya mahakama kuu kutupilia mbali kabisa ombi la mwanasiasa huyo ambaye ametaja hoja hiyo kuzuia na isiendelee kujadiliwa katika baraza la Seneti. Wiki iliyopita wabunge walipiga kura ya kumuondoa madarakani Gachagua kwa mashtaka 11 ikiwemo ufisadi pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Mwanasiasa huyo amekana madai yote akidai kuwa hoja ya kumtimua imetokana na madai ambayo yamechochewa kisiasa. Endapo maseneta wasiopungua 45 kati ya 67 watapiga kura kuthibitisha mashtaka 11 ambayo yanamwandama, basi naibu wa rais atatimuliwa katika ofisi yake.